Bana, sauti yangu imekauka, kwa hiyo inakwaruza sana ile kooni. Kwa ninaporekodi kwa muda mrefu wa nusu saa hadi ile saa inapelekea napata maumivu makali mno ya kooni. Kwa hiyo naombeni mnivumilie, kuna sehemu mtaona kama sauti yangu inapotea, inakauka, mjue kwamba nipo katika maumivu makali mno. Kwa hiyo nimejikaza tu kuleta hii sehemu ya 7, lakini hali yangu haiko poa. Basi karibu sana katika hii sehemu ya 7 upate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Karibu sana. Kamila akanipiga pale mabusu kidogo na kisha kaondoka katika ile eneo. Ethan mwenzangu ambaye ni jini akakaa pembeni yangu huku akinitazama usoni mwangu.
Ethan, vipi, mbona una huzuni sana?
Nina huzuni kwani wewe hujui kilichotokea?
Siku hizi unishirikishi mambo yako rafiki yangu, hadi pale utakapokuwa na shida ndo unanikumbuka, si ndio?
So hivyo Ethan. Ila ni nini? Kichwa changu hakikuwa vizuri kabisa.
Sio hakikuwa vizuri rafiki yangu. Kwa swala dogo kama hili kweli ulishindwa kunishirikisha mimi? Mpaka umeamua kutumia gharama nyingi sana kwa vitu hivi.
Samahani kwa hilo. Njoo nikuoneshe kitu. Hapo jini huyu Ethan alizungumza huku akinyanyuka hapa pembeni yangu, na mimi nikanyanyuka tukaingia katika chumba alichokuwa amelazwa mama.
Huyu ni nani yako?
Ni mamangu.
Unaikumbuka sura ya mama yako vizuri?
Hapana.
Kwa nini umemwamini kwamba huyu ni mama yako?
Ethan, unajua moyo wangu, ninahisi kabisa sura hii ni mamangu.
Acha ujinga Ethan. Ni watu wangapi weusi ambao unafanana nao? Unataka kusema kwamba ni ndugu zako wote? Hapo umechezewa mchezo wa ajabu sana. Sasa ni hivi, huyu si mama yako. Umepumbazwa na unapoelekea ni kufilisiwa kila kitu chako na utabambikiwa kesi ya mauaji. Umenielewa?
Maneno ya huyu jini Ethan kidogo yakanifanya nishikwe na bumbuazi huku nikimtazama usoni mwake, kwani haya anayonieleza sijawahi kabisa kuifikiria kwenye akili yangu kabisa kabisa. Kwa hiyo ni nani ambaye amepanga kuweza kunibambikia kesi?
Utajua. Utajua kila kitu. Ila ukweli ni kwamba huyu si mama yako. Na kitu kingine ninachokihitaji Ethan, sasa hivi usifanye maamuzi makubwa pasipo kunishirikisha. Muda mwingine ninakuja kukusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Ila nikiamua kukaa mbali na wewe, basi nitakaa na utashindwa kwenye kila jambo. Nadhani umenielewa.
Hapo Ethan huyu ambaye ni jini alizungumza kwa msisitizo huku akinitazama usoni mwangu. Sawa. Nimekuelewa kabisa kwamba sitorudia makosa.
Ya, napenda kusikia hivyo. Sasa hivi nenda katafute hoteli. Lala, kesho urudi kambini.
Sawa. Ethan ambaye ni jini akapotea na kuniacha peke yangu katika hiki chumba. Nilimtazama mwanamama huyu kwa macho makali vibaya mno. Nilitoka ndani humu na kisha nikakutana na Kamila mlangoni. Vipi mume wangu? Twende zetu hotelini. He? Hotelini tena? Ndiyo. Nahitaji kwenda kupumzika. Ila mbona kama unaonekana kama umekasirika? Twende nyumbani. Nilizungumza kwa msisitizo mkali mno na kumfanya Kamila kukubaliana na kile nilichokuwa nimemweleza. Tukatoka katika hili eneo na walinzi wawili wakatangulia mbele yetu, huku walinzi wengine wawili wakiwa wako nyuma yetu. Wakatufungulia mlango wa gari na kisha tukaingia ndani na taratibu tukaanza kuondoka katika hili eneo. Ethan, mbona sijakuelewa kabisa? Kwa nini umetaka tumwache mama peke yake kule hospitalini? Yule mimi sio mama yangu.
Samahani, sijakuelewa. Hujanielewa nini nimesema wakati sio mama yangu? Sasa hapo usichokielewa ni kitu gani? Nilizungumza kwa hasira kidogo na kumfanya Kamila kae kimya. Kamila akawaelekeza walinzi watupeleke katika hoteli nzuri na yenye ulinzi. Tukafika katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Kamila akatumia kadi yake maalum ya malipo kulipia moja ya chumba cha kisasa na kisha tukaelekea ndani. Ethan, muda nishindwa kuweza kuliongelea hili swala kwa urefu. Hebu niambie, yule sio mamako kivipi? Ikiwa ulishasema kwamba ni mamako. Kuna mchezo ambao unachezwa hapa na wajinga. Mchezo gani? Hadi hivi sasa mimi siukumbuki. Nimeweza kumtazama yule mama na kutafuta alama ambazo nilikuwa ninamwona nazo mama yangu, ila sijafanikiwa kuweza kuziona. Hivyo wananidanganya. Hapo ilibidi nimuongope Kamila. Sasa ni akina nani hao lakini? Si wale jamaa. Jamaa gani? Mmoja wao ni yule mzee ambaye alinionyesha picha za huyu mwanamama, akiniaminisha kwamba ni mama yangu, ila ukweli ni kwamba sio mama yangu. Ndio Kamila. Kuna watu wana mpango wa kuweza kunifilisi na kunibambikia makesi ya ajabu ajabu. Endapo nitawajua, haki ya Mungu, nitafanya jambo moja baya sana kwao. Mungu wangu. Hebu usiipe hasira nafasi ya kutawala moyoni mwako. Tafadhali nakuomba uwe mvumilivu. Naamini huko mbeleni tutajua tu ni nani mbaya kwako na nani ni mzuri kwako. Ila tafadhali nakuomba uwe makini na kila mtu wako wa karibu, ikiwamo na wewe pia. Hapo jibu langu likamduaza Kamila. Nilivua viatu nikajitupa kitandani. Mwili wangu kana kwamba labda anaweza nikasema sijui ulikuwaje. Yaani ulikuwa umechoka sana. Toka asubuhi sikuweza kupata hata muda mzuri wa kupumzika. Kamila taratibu alipanda kitandani huku akiwa ni mnyonge mno. Ethan. Natambua kwamba una huzuni kubwa sana moyoni mwako. Natambua kwamba kitendo nilichokufanyia hadi sasa hivi bado hakijafutika akilini mwako. Ila tambua kwamba kila jambo nililokuwa nimelifanya kwako kwa kipindi cha nyuma hazikuwa akili zangu. Nakuomba unisamehe sana Ethan. Nimekusamehe. Tule tulale. Kweli Kamila aliandaa pale chakula huku akionyesha dhahiri shairi kwamba hana furaha kabisa. Tulipata chakula tukaingia bafuni kwa pamoja, tulioga na kisha tukarudi chumbani na kulala pasipo hata mmoja kuthubutu kunyanyua hisia za mwenzake. Asubuhi na mapema tulianza safari kurudi kambini. Msafara wa gari hizi tatu huku gari letu likiwa katikati. Tukazidi kusonga mbele. Message iliingia kwenye simu yangu. Nilifungua nikakuta ikiwa imetoka kwa mwanasheria. Message hiyo ilikuwa imeandikwa ya kwamba nipo hospitalini, madaktari wanadai kwamba haupo mkuu, upo wapi? Nikaitazama message hii kwa muda na kisha nikampigia mwanasheria. Mkuu za asubuhi. Salama, sasa iko hivi. Ndio mkuu. Hakikisha unasimamia matibabu ya mwanamama huyo hadi anapona na kisha arudishwe nchini Tanzania akaendelee na maisha yake. Samahani mkuu. Kwa nini umechukua maamuzi hayo? Ni maamuzi yangu binafsi, nahitaji akipona umpatie $50,000 akaanze maisha Tanzania. Mambo mengine nitakueleza muda ukifika wa kuweza kuyazungumza haya. Sawa mkuu, nimekuelewa. Nashukuru kwa kunielewa. Hapo nilikata simu na kuirudisha mfukoni. Ethan. Haya maisha yetu kukaa kimya, kuto kuzungumza, kununiana. Hakika mimi siyapendi mume wangu. Kwa nini Kamila? Kwani mimi nimekununia? Ndio. Jana usiku tumelala kila mtu amegeukia kwake.
Leo asubuhi tumeamka, hata busu tu la asubuhi hatukupeana. Kila mmoja ameamua kuweza kufanya anachotaka. Kwa nini lakini? Kamila alizungumza kwa sauti iliyojaa malalamiko. Niliwatazama walinzi wawili waliokaa siti ya mbele, huku mmoja akiwa ni dereva. Sijakukasirikia mke wangu, ila ninakasirika na huu mchezo unaoendelea. Sawa, ila tambua kwamba mimi ni mke wako. Natambua hilo na nitazidi kulitambua. Ila na wewe unatakiwa kuweza kunibembeleza ukiniona nikiwa niko katika hali kama hii. Nitakubembeleza vipi ikiwa mwenyewe unanijibu vibaya? Sasa hapo, hata kabla sijamalizia kauli yangu, dereva aliumbisha gari letu huku akiwa analikwepa gari la mbele lililokuwa limetangulia mbali kidogo. Tukalishuhudia jinsi gari hilo la mbele yetu lilivyokuwa linapaishwa angani kwa kulipuliwa na bomu moja kubwa mno. Gari likatua chini kasambaratika vipande vipande. Dereva wa gari letu alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuliweka gari sawa, huku dereva wa gari la nyuma akitupita kwa kasi mno na kututangulia mbele yetu. Gari hizi mbili zilizokuwa zimesalia zikasimama, huku eneo hili tulilopo ni eneo la barabara za juu, katikati na chini. Ubaya wa barabara tuliopo ni katikati, eneo ambalo huwezi kujirusha kwenda sehemu nyingine yoyote. Ghafla watu waliovalia nguo nyeusi huku wakiwa na pikipiki kubwa walisimama mita kadhaa kutoka gari hizi zilipo na wakaanza kuzishambulia. Walinzi wakafanya jukumu lao la kutulinda. Walianza kushuka kwenye magari haya na kujibu mashambulizi. Mimi na Kamila miili yetu ilikuwa inatetemeka kupita maelezo. Mungu wangu. Nilizungumza huku nikiendelea kushuhudia jinsi walinzi wanavyozidi kupungua. Kwa haraka nilifungua mkanda wa siti nilikuwa nimekalia. Nikamia siti ya mbele ambayo mlinzi wake alikuwa ameshashuka kupambana na wavamizi hao waliotuvamia. Unafanyaje Ethan? Kamila alizungumza huku akimwagikwa na machozi usoni mwake. Nikamwambia kaa hapo hapo. Nilizungumza huku nikikaa kwenye siti ya dereva ambaye tayari alikuwa amepigwa risasi ya kichwa na kufariki. Wavamizi walizidi kutusogelea huku wakizidi kuwapukutisha walinzi wetu. Mlinzi aliyesalia naye akapigwa risasi na kutufanya tubaki sasa sisi kama sisi, yani mimi na Kamila. Nikasema lazima nifanye jambo hapa. Nilizungumza na moyo wangu huku nikifungua mlango ambao alikuwa ameshuka mlinzi. Nikaokota bastola moja ya dereva na kisha nikaufunga mlango kwa nguvu. Risasi zilizokuwa zinapigwa kuja kwenye gari letu zilikuwa ziingii ndani ya gari kutokana na kwamba gari hili limetengenezwa kwa mfumo kuto kuingiza risasi. Ethan, unafanya nini mme wangu? Lala kwenye siti. Nilizungumza huku nikirudisha gari hili nyuma. Nikaligeuza kwa kasi mno mpaka likakaribia kutaka kuanguka. Nikaingiza pale gia namba 1. Gari likaanza kusonga mbele taratibu. Nilizidi kuongeza gia za gari hili na kulifanya lizidi kuongeza mwendo. Kupitia kioo cha pembeni nilishuhudia kuona wavamizi hao wenye pikipiki zipatazo 7 walikuwa wakituandama, huku kwenye kila pikipiki wakiwa wamepanda watu wawili wawili. Kamila alijaribu kuchungulia, ila kwa jinsi kioo cha nyuma kilivyokuwa kinashambuliwa kwa risasi na kusababisha alama nyingi, nilijikuta nikimfokea Kamila na kumwomba alale chini. Sikuwa na budi kukwepa magari niliyokuwa nakutana nayo, kwani barabara hii ilikuwa inaruhusu magari ya kwenda upande mmoja tu ambao ndo sisi tulikuwa tunaelekea. Ni akina nani hawa Ethan? Sifahamu Kamila, sifahamu kitu. Risasi zilizidi kumiminika na mbaya zaidi ni kwamba watu hawa walikuwa ni wataalamu kuendesha pikipiki, kiasi cha kunifanya sasa hata niendeshe gari hili vipi, wao bado walikuwa wapo karibu na sisi, walikuwa wanazidi kunisogelea. Ethan, naomba msaada wako. Nilizungumza kimoyomoyo, ila sikuweza kupata msaada wowote ule wa Ethan. Nikafika katika barabara ambayo inapita eneo la chini. Nilikanyaga pale breki kidogo huku nikikunja kona hii kali mno na kulifanya gari likaseleka. Gari likaenda kajibamiza kwenye vyuma vikubwa vilivyokuwa vimejengwa pembezoni mwa barabara hii, kisha likakaa sawa. Tukaondoka katika ile eneo katika mwendo wa kasi mno. Ethan, naomba bastola. Bastola nini? Kuna wanatusogelea. Kamila alizungumza huku akijipangusa machozi usoni mwake. Nikatazama kioo cha pembeni yangu, nikaona wavamizi wawili wakiwa wanatukaribia kabisa kabisa. Nikafunga breki za ghafla na kuwafanya mmoja wao agonge gari hili kwa nyuma na kusababisha ajali moja mbaya vibaya mno. Njoo endeshe, njoo endeshe gari. Nilizungumza huku nikiemea siti ya nyuma kwa haraka mno. Tukapishana pale na Kamila kama upepo, kwani hapa tulikuwa tunapigania maisha yetu kama wapenzi. Kamila akakaa kwenye siti ya udereva na kisha akaiondoa gari hili kwa kasi vibaya mno. Mimi nikaikoke bastola hii vizuri huku nikitazama pikipiki zilizokuwa zinakuja. Kioo hiki cha nyuma hakika kimejaa alama nyingi mno za risasi mpaka sasa zinasababisha kutokuweza kuona vizuri nyuma, na kilikuwa kimebakisha asilimia ndogo sana kitoboke na kuruhusu risasi sasa kuweza kuingia ndani ya hili gari. Nikamwambia Kamila, hebu ongeza mwendo wa gari. Najitahidi. Nikafungua pale kioo kidogo na kisha nikatoa mkono wangu wa kushoto uliokuwa umeshika bastola na nilianza pale kufyatua risasi kadhaa kuelekea nyuma. Ethan, unafanya nini? Na wazuia wasitukaribie. Oh, Mungu wangu. Kamila alizungumza huku akijitahidi kufunga breki za gari hili mpaka mimi nikayumbishwa na kujipigiza kwenye siti ya pembeni yangu. Nikatazama mbele nikashuhudia lori moja kubwa sana likiwa limeziba njia. Na mbaya zaidi tulikuwa tupo kwenye barabara ya Karavat, yani tulikuwa tupo chini. Eneo hili lilikuwa linawashwa taa masaa 24, la sivyo kunakuwa kuna giza moja zito mno. Nikasema huu ni mtego mpenzi wangu. Nilizungumza huku nikikaa sawa. Nikafunga kioo nilichokuwa nimekifungua kidogo. Juu ya lori hili tukaona pale watu wawili nao wakiwa wamevalia nguo nyeusi, huku mikononi mwao wakiwa wameshika mabomu aina ya bazoka ambayo laiti yakifyatuliwa kwenye gari letu basi hakika gari litanyumbuliwa kama vile lilivyokuwa limenyambuliwa gari la walinzi wetu lililokuwa limetangulia mbele. Kamila, usifanye kitu chochote. Hawa watu wanatuhitaji sisi tukiwa tuko wazima. Ethan, tunakufa mme wangu. Hatuwezi kufa. Niamini mimi na tutoke kwenye gari. Nilizungumza huku nikishuhudia wavamizi wenye pikipiki wakisimamisha pikipiki zao nyuma yetu. Ubaya ni kwamba watu hao walikuwa wamejifunika sura zao, jambo ambalo linatufanya tushindwe kumtambua ni nani ni nani. Wakatuamrisha pale kushuka kwenye gari huku mikono yetu ikiweko juu. Nikamkonyeza Kamila nikimwashiria kwamba afanye kama tulivyokuwa tumeagizwa. Kwa haraka Kamila akanipiga pale mabusu huku machozi yakimwagika usoni mwake. Taratibu na mimi machozi yalianza kunimwagika. Nikautoa pale mdomo wangu kwa Kamila na kisha nikafungua mlango wa hili gari, nikawa mtu wa kwanza kushuka huku watu hawa wakianza kunisogelea kwa ukaribu mno. Akafuatia Kamila naye alishuka huku akitetemeka sana. Jamaa hawa wakatunyoshia mitutu ya bunduki. Wakazikoki pale vizuri tayari kwa kutuua, jambo ambalo lilizidi kutufanya tujawe na hofu kubwa mno. Mmoja wa watu hawa akanisogelea pale akanipokonya bastola na nimeshika huku mikono yangu ikiwa iko juu. Akanipiga kwa kutumia kitako cha bunduki kifuani mwangu. Nilijikuta pale nikianguka chini mzima mzima huku nikihisi maumivu makali vibaya mno. Wakamvalisha Kamila kigunia cheusi kichwani mwake huku akimfunga mikono yake na pingu. Japo Kamila alijitahidi kurusharusha miguu na mikono yake, ila hakuweza kuzuia watekaji wale kuweza kutimiza azima yao. Wakaninyanyua na mimi pale. Jamaa mmoja akanipiga ngumi kifuani mwangu. Nilijikuta nikigugumia kwa maumivu makali mno. Wakanifunga mikono yangu kwa nyuma kwa kutumia pingu na kisha nami wakanivalisha kigunia cheusi ambacho kilikuwa kinanizuia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nikasukumiwa ndani ya gari ambalo sifahamu ni gari gani. Nachokumbuka niliita tu kwamba Kamila, Kamila. Niliita ila nikashtukia nikipigwa teke moja la kifuani mwangu. Nikaambiwa kaa kimya mpumbavu wewe. Nilisikia sauti ya kiume ikinifokea. Sikuhitaji kuendelea kupata matatizo zaidi ya kuendelea kukaa kimya, kwa maana ya kwamba watu hawa sihitaji waendelee kunidhuru zaidi. Ethan, Ethan, uko wapi rafiki yangu? Nililalama huku nikiwa nimelala chini kwa kujikunja ndani ya gari hili, gari ambalo inaonyesha ni lori kubwa mno. Baada ya kama lisali moja na nusu nikasikia breki za lori hili zikisimama. Watu hao waliotuteka wakanikamata mikono yangu, wakaninyanyua na kunishusha ndani ya hili lori. Nikaanza pale kutembezwa mkuku mkuku, nikakalishwa pale kwenye moja ya kiti na kisha kigunia nilichokuwa nimevalishwa kichwani mwangu kikatolewa. Mwanga mkali wa taa zenye mwanga mweupe zilinipiga machoni mwangu, jambo ambalo likasababisha niyafumbe kwanza macho yangu, kwani maumivu yalikuwa ni makali mno niliokuwa nayapata yatokanayo na huo mwanga. Baada ya kumulikwa na taa hizi zenye mwanga mkali kama dakika 5 hivi, Wakazima na kuyafanya macho yangu kujaa mawenge mawenge kidogo. Nilimwona Kamila akiwa amekalishwa pale kwenye kiti cha mbele yangu, huku akimwagikwa na machozi mengi mno usoni mwake. Mdomoni mwake Kamila walikuwa wamemfunga kitambaa cheusi ambacho sio rahisi kwa yeye kuweza kutoa sauti. Na pembeni yake walikuwa wamesimama watu wawili walikuwa wameshika mitutu ya bunduki. Halo Ethan. Nilisikia sauti mbaya na nzito ilikuwa ikizungumza huku ikitokea kwenye kipaza sauti kidogo kilichokuwa imefungwa pembeni yetu. Nikasema, mnataka nini nyinyi wana haramu? Nilizungumza kwa hasira huku nikijaribu kujitoa mikono yangu kwenye hizi pingu. Ni jambo dogo sana tunataka kutoka kwako. Nikamwambia zungumzeni basi. Niko tayari kuwapatia, ila mke wangu nataka awe salama. Mke wako hahusiani na kile ambacho tunakihitaji kutoka kwako. Tunahitaji boksi jeusi. Na Kamila, tunahitaji baba yako asigombanie urais wa nchi. Hakikisha anajitoa kwenye kinyang'anyiro hichi mara moja, la sivyo tutaikata shingo yako. Sauti hii iliendelea kutoa kauli ambazo hakika zilikuwa zinatisha. Mimi nikasema ni weni tu, ila sifahamu ni wapi lilipo hilo boksi jeusi. Oh, tukue. Nikasema ndio. Hapo Kamila alianza kutingisha kichwa huku akigugumia kwa kulia. Maamuzi niliyoamua kuyachukua yalikuwa ni maamuzi magumu mno. Maamuzi ambayo hakika yatamwacha na upweke katika kipindi chote cha maisha yake. Sauti ikasikika ikisema, mpigeni risasi afe huyo. Sauti hiyo ilizungumza na watu wawili wakasimama mbele yangu huku akiwa wameshika pale mitutu yao bunduki. Nimekuja. Hapo nikisikia sauti ya Ethan ndani yangu, mwili wangu ulipata msisimko mmoja wa ajabu vibaya mno. Pingu nilizokuwa nimefungwa mikononi mwangu zote zikakatika kwanza. Nikasimama kwa haraka sana, nikawahi watu hawa wawili kwenye shingo zao. Niliwanyanyua juu kwa mikono yangu na kisha nikawarusha walipokuwa wamesimama watu waliokuwa wamemzingira Kamila, na kusababisha watu wengine kuanza sasa kulishambulia kwa risasi. Kasi iliyomo mwilini mwangu na uwezo aliokuwa amenipatia Ethan yule jini ukanifanya niweze kukwepa risasi zote ambazo walikuwa wananishambulia. Nikazivunja vunja pingu za Kamila za mikononi, nikamfungua pale miguu na kisha yeye akamalizia kujifungua kitambaa ambacho alikuwa ameweka mdomoni mwake. Kamila hakuhitaji kuwa mzembe, akaokota moja ya bunduki na kuanza kuwashambulia watu wengine, huku nami nikiwa nina kazi ya kutumia nguvu nilizopewa na jini Ethan aise kuwavunja vunja viungo vyao hawa watu aise. Ndani ya dakika 3 mpaka 5 watu wote waliopo ndani humu tuliwabadilisha majina kutoka kuwa watu walio hai mpaka kuwa marehemu. Kamila alinikumbatia pale kwa haraka mno huku akiwa analia. Imekwisha bebe, usijali. Nilizungumza huku nikiendelea kumkumbatia Kamila kwa nguvu mno. Mhusika anakimbia, toka nje. Hapo nilisikia sauti ya Ethan, nikamwachia Kamila na kwa haraka nikaanza kukimbia kuelekea nje. Nikakuta gari moja jeusi aina ya Lexus lilikuwa linaondoka kwa kasi eneo hili. Nikaangaza huku na huko, nikaona moja ya pikipiki pale, nikaifuata na kwa bahati nzuri bwana nilikuta ikiwa iko na funguo, nikaiwasha. Lakini kabla sijaondoka nilimwona Kamila akitoka katika hall hili huku akiwa na bastola mbili mikononi mwake. Nikamwambia njoo upande, nilimwambia huku nikiwa naitazama gari hili jinsi lilivyokuwa linatumwa vumbi. Kamila kwa haraka haraka akaokota helmeti mbili za pikipiki akanirushia moja na kisha naye akavaa nyingine. Akapanda kwenye hii pikipiki, nikatia pale gia nikaanza kufukuzia hili gari. Uzuri wa pikipiki hii ilikuwa na spidi nyingi kweli kweli na injini yake ilikuwa ni kubwa kiasi cha kunifanya niweze kushindana na uwezo wa kasi wa gari hili. Gari lilikuwa linakimbia vibaya mno katika hii barabara ya vumbi. Lakini Kamila akaniambia ongeza mwendo. Kamila alizungumza huku akiwa amenizungushia mikono yake kiunoni mwangu, nikasema okay, poa poa. Nilizungumza huku nikiwa naongeza mwendo wa kasi wa hii pikipiki, jambo ambalo lilisababisha sasa taa ndogo nyekundu kuanza kuwaka pembeni ya dashboard ya hii speed meter. Tulianza kulikaribia hili gari. Kamila alinishika mkono mmoja kiunoni kwangu huku mkono wake mwingine alikuwa ameuweka begani mwangu huku akielekezea bastola hiyo aliyokuwa ameishika kwenye hilo gari. Alianza pale kufyatua risasi kadhaa kuelekea kwenye gari hilo. Baadhi ya risasi zilikuwa zinapiga kwenye gari hili kwa nyuma na kusababisha lianze kuyumba, likapoteza kabisa dira, likaenda kuvamia miti iliyopo pembezoni mwa hili eneo.
ambalo ni nje kabisa ya mji. Nikaanza kupunguza mwendo wa pikipiki hii mara baada ya kulishuhudia gari hili likipinduka matairi juu chini chini juu. Nikasimamisha pikipiki hii mita chache kutoka eneo la ajali. Tukashuka huku tukiwa tumevua elementi zetu za hii pikipiki. Nisubiri hapa, nilimwambia Kamila huku akinikabidhi bastola moja. Lakini Ethan, nilimtazama Kamila kwa macho makali ambayo iliweza kumpa ishara kumnyamazisha kimya. Nikaanza kutembea kwa umakini mno kuelekea kwenye hili gari. Nilimwona dereva akijivuta pembeni akitoka kwenye hili gari huku akiwa analalamika kwa maumivu ya kuvunjika mguu. Nikachungulia siti ya nyuma, napo nikaona kuna mtu. Nikafungua mlango wa hili gari, nikaanza kuivuta miguu ya mtu huyu ambaye sura yake nilikuwa bado sijaiona. Ghafla nilishtuka sana mara baada ya kuiona sura ya mwanasheria wa kampuni zangu, mtu ambaye nimemwamini kwa maisha yangu yote, mtu ambaye anafahamu siri zangu nyingi sana na hata baadhi ya makampuni yangu pia anayaongoza yeye.
Nilikwambia Ethan, utulie na utajionea. Nadhani sasa umejionea.
Ethan alizungumza huku akiwa amekaa pembeni yangu. Mwili mzima unajua nilihisi ukininyong'onyea vibaya mno. Kamila uvumilivu ulimshinda, nikaanza kumwona akija katika hili eneo. Ethan, Kamila atakuona nakuja.
Ya, inabidi anione. Bila mimi msingeweza kuwepo hapa. Naamini leo ndo mara yake ya pili ataniona.
Ethan ambaye ni jini alizungumza huku tukiwa tunamtazama Kamila aliyekaribia kufika hapa. Kamila alipomwona Ethan kwa haraka akamnyoshia bastola. Ondoka pembeni ya mume wangu. Kamila alizungumza kwa ukali sana na kumfanya Ethan kuangua kicheko kikubwa kilichojaa kejeli ndani yake. Nimesema ondoka, nitakuwa. Kamila, tulia basi. Siwezi kutulia, huyo ndio muuaji. Aliwaua walinzi wangu siku ile.
Ndio niliwaua. Unataka kuniona mimi, si ndio?
Nimesema usinijaribu. Nitakuwa. Jini huyu Ethan kwa haraka akasimama mbele ya Kamila, jambo lililonifanya nihitaji kupiga hatua hata moja mbele. Ila nikagundua kwamba adui yangu hadi sasa hivi sijajua amepoteza maisha au amezimia. Kamila, acha. Huyu ni rafiki yangu naye ndiye alinipatia msaada kwenye maisha yangu. Nilizungumza kwa msisitizo huku nikimtazama Kamila usoni mwake. Uso mzima wa Kamila umebadilika na kuwa mwekundu kwa hasira vibaya mno. Tafadhali mke wangu, nisikilize basi. Achana na Ethan. Njoo shuhudie hili hapa.
Msikilize mume wako. Kwa maana mimi huwezi kuniua, kwa maana mimi sio binadamu.
Sio binadamu? Ye, hebu wote basi niacheni ujinga basi. Ilibidi nizungumze kwa kufoka na kuwafanya Kamila na Ethan ambaye ni jini wanitazame. Nikamwambia sikilizeni, tuna kazi ya kufanya. Nahitaji kujua huyu mshenzi kama yuko hai au amekufa. Nyinyi mmekalia upuuzi tu bwana, msitaki ujinga bwana. Niliendelea kuzungumza kwa kufoka na kumfanya Kamila kuweza kuishusha bastola lake chini taratibu. Nilitazama kifua cha mwanasheria nikaona kikihema taratibu. Nikasema mpuuzi huyu yuko hai huyu. Nilizungumza huku nikimalizia pale kumvuta kutoka ndani ya gari. Nilimtazama dereva aliyekuwa anaendelea kulia kwa maumivu makali alikuwa anayehisi. Nilimsogelea, nikachumaa pembeni yake, nikamwambia unahisi maumivu, si ndio? Nisaidie, nisaidie tafadhali. Nikamsokomezea bastola yangu mdomoni mwake. Macho yalimtoka, uoga ulimtawala huku akinitazama usoni mwangu. Nilifyatua risasi mbili mfululizo na kumfanya kichwa chake kichanguke changuke kwa nyuma. Damu zikaanza kutapakaa ardhini. Taratibu nikaichoma bastola yangu nikarudi eneo alipokuwa mwanasheria ambaye alikuwa amezungukwa na Ethan pamoja na Kamila ambaye alikuwa anashangaa uwepo wa mwanasheria huyu katika ile eneo. Ethan, huyu si mwanasheria wako? Ndio. Mbona yuko hapa? Yeye ndiye anayehusika kwa kila kitu ulichokiona leo. Oh Mungu wangu. Ethan, unaweza kumwamsha huyo?
Ninaweza.
Mwamshe basi. Ethan ambaye ni jini alimshika mwanasheria eneo la shingoni mwake na taratibu mwanasheria huyo alifumbua macho.
Ethan akamshika shati lake eneo la kifuani mwake na kumkalisha kitako huku akimwegemeza kwenye gari hili lilikuwa limepata ajali. Mwanasheria uoga mwingi mno ulimtawala kwa kumtazama tu. Inaonekana kabisa kutegemea kutuona hapa sisi watatu. Kwa hasira nilionayo mpaka nilijikuta nikikosa cha kuzungumza na mkono niliokuwa nimeshika bastola ulianza kunitetemeka. Kwa nini umefanya hivi? Hapo nilijikaza kuzungumza, ila mwanasheria alikosa cha kunijibu zaidi ya machozi kuendelea kumwagika. Nikamwambia haya ndio alokuagiza babangu yafanye juu yangu, si ndio? Nisamehe Ethan. Mwanasheria alizungumza kwa kimwagikwa na machozi usoni mwake. Ethan, nimefanya hivi kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mke wangu na mwanangu. Mke wako na mwanao ndio alokuagiza kuniteka mimi pamoja na Kamila na kunishindikiza vitu vya kijinga kijinga, si ndio? Hapo mwanasheria kigugumizi kiliendelea kumbana kifuani mwake. Nikamwambia na kuuliza, mke wako ndiye alikuagiza kufanya ujinga kama huu, si ndio? Ndio. Kwa hiyo wewe mke wako ndiye alitaka utue sisi na mume wangu. Jamani, mbona hana huruma? Kwani sisi tumemfanyia nini huyo mke wako? Mke wangu anagombania kiti cha urais. Hawa pia ni watu wake alionikabidhi kufanya nao kazi. Alinishawishi sana nikushawishi umuunge mkono, ila nilikataa, na ndo maana akatumia nguvu hii. Ina maana Bi Magdalena ni mke wako? Ndio, ni mke wangu, na tuna miaka 20 sasa katika ndoa. Boksi jeusi alilihitaji la nini? Mwanasheria alijifanya kama vile hajanisikia. Nikampiga na kitako cha bastola kwenye ugoko wa mguu wake wa kushoto na kumfanya alie kwa uchungu mno huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Nikamwambia alihitaji boksi jeusi kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kujiimarisha kiusalama zaidi. Okay, sawa sawa. Hapo nilizungumza huku nikikoki bastola yangu na kumwelekezea kichwani. Kama alitoa amri ya mimi kupigwa risasi, basi naye hana nafasi ya kuweza kuishi hapa duniani.
Ethan, ngoja kwanza usimuue huyo.
Kwa nini simue?
Kwa kumtumia huyu basi, tutahakikisha huyu mwanamama anaenguliwa katika kazi za kugombania urais, na itazidi kumpa nguvu baba mkwe wako kushinda uchaguzi wa urais.
Hapo jini huyu Ethan alizungumza kwa upole, na kabla sijafanya chochote simu ya mwanasheria huyu iliyopo kwenye koti lake la suti ilianza kuita. Nikampapasa kwa haraka na kisha nikaitoa simu hiyo. Nilikuta namba hiyo ni ya mke wake. Nilimwonyesha na kisha nikaipokea ile simu nikaiweka sikioni mwangu. Mmefikia wapi mume wangu? Hebu nipe habari njema. Sio habari njema, ni habari mbaya. Mume wako amefariki dunia. Hapo nilizungumza kwa sauti nzito iliyojaa mikwaruzo mingi sana na kumfanya mwanamama huyo kukaa kimya kwanza kwa sekunde kadhaa. Alikuwa akiisikiliza sauti yangu vizuri. Jiandae. Ninakuja kwako kwa ajili yako. Naam. Baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, nilikata simu huku nikiwa ninamtazama mwanasheria wangu aliyeamua kunisaliti kwa ajili ya mke wake.
Ngoja nikachukue gari.
Ethan ambaye ni jini alizungumza huku akiondoka katika ile eneo. Mwanasheria hakuzungumza kitu chochote zaidi tu kuendelea kumwagika na machozi usoni mwake. Nisikilize. Endapo nitagundua umefanya udanganyifu kwenye kitu chochote ndani ya kampuni yangu, ninakuapia kwa jina la marehemu, lazima nitakuwa. Nadhani umenielewa mpozi. Mwanasheria alizidi kulia kwa uchungu mno huku akionekana kujutia kwa maamuzi yake kijinga aliyoweza kuyafanya. Yaani mke wako kwa nini amekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Kamila alimuuliza mwanasheria Ila mwanasheria alishia tu kumtazama tu Camila. Ila Mungu ni mwema. Unakumbuka jana nilikwambia tuondoke pale hospitalini? Ndio. Na nilikueleza kwamba yule sio mamangu. Ndio. Nilishtukia mpango wa huyo mzee. Yaani sijui ulikuwa unanichukuliaje mzee. Kumbuka nimebakisha siku 10 tu kuweza kuingia umri wa miaka 18. Sasa wewe endelea kuleta ujinga wako mzee. Mimi sio mtoto, na hata kama nikiwa katika umri huu huwezi kunidanganya mjinga mmoja wewe. Tukamwona Ethan akisimamisha gari katika eneo lenye barabara. Akashuka na kutufuata sehemu hii ambayo sisi tulipo. Alimnyanyua mwanasheria wangu na kisha alimpiga pingu za mikono. Akampeleka moja kwa moja kwenye gari, akamwingiza siti ya nyuma huku nasi tukiwa tuko nyuma yao.
Mjini kwa sasa kila sehemu inakaguliwa. Kila sehemu inakaguliwa na maskari. Na maskari wanaotafuta nyinyi wapi mlipo. Kwani habari ya kutekwa kwenu imesambaa kila mahali.
Sasa wewe kwani unaungana na sisi? Camila alizungumza huku akimtazama jini Ethan usoni mwake.
Hapana. Mimi nitaondoka na hii pikipiki. Ila angalizo, hakikisheni kwamba mnampeleka katika sehemu ambayo itakuwa ni salama kwa nyinyi kuweza kumshikilia kwa kipindi chote, katika kuhakikisha kwamba mnamwangusha mke wake katika kumtoa katika kinyang'anyiro cha kuiongoza nchi hiyo.
Sawa. Nimekuelewa Ethan.
Ila nitaendelea kuwalinda kwa karibu, na hasa sasa hivi Ethan, hakikisheni ya kwamba kila hatua ya jambo linalotatiza mnaniambia, na nitakuwa pamoja na nyinyi. Nadhani mmenielewa.
Sawa.
Shemeji, safari njema.
Nashukuru. Hapo tukaingia kwenye gari, tukakaa sasa siti za mbele. Camila akashika bastola yake na kisha akamwelekezea mwanasheria aliyekuwa amekalishwa siti ya nyuma. Mimi niliwasha gari hili, tukaanza kuondoka katika hili eneo kwa mwendo wa kasi mno. Kutokana na kwamba gari hili lina GPRS, haikuwa tabu kwa sisi kuusaka mji wa Berlin ambapo ndipo tunapoishi. Bebe. Yule umesema anaitwa Ethan? Ndio. Hivi yule ni mtu kweli? Hapo nikamtazama Camila usoni mwake. Kisha nilitingisha kichwa nikimaanisha kwamba sio mtu. Camila akanielewa jibu langu huku akiwa ananitazama machoni mwangu. Ethan. Mwanasheria aliniita kwa sauti ya upole iliyokuwa imejaa unyenyekevu. Nilimtazama kwa kupitia kioo kidogo kilichopo upande wangu wa kulia. Nikamwambia, ehe. Vita ulioingia ni kubwa sana mwanangu, na kuonea huruma kubwa sana. Nikamwambia, mpumbavu, hebu nyamaza. Unahisi kwamba ninaogopa? Kama ulishindwa kuniua leo, basi tambua kwamba hamtaweza kuniua hata siku zijazo. Hata mkija watu 200,000, Mungu yuko pamoja nami, hamtaweza kufanya lolote lile kwangu. Natambua hilo Ethan, ila vita hii amekuachia baba yako Mzee Klopp. Nikamwambia, unasemaje? Ndio. Mali alizozidhulumu, watu aliowaua kipindi chake cha uhai wake, damu zao bado ziko mikononi mwako, kwani wewe ndo mrithi wa mali zake. Leo hii umenionyesha na wewe una ukatili kama baba yako, kwa maana kwamba umemua dereva wangu ambaye hakuwa na hatia yoyote kwenye hili swala. Hapo nikayafumba macho yangu kwa sekunde kadhaa na kisha nikafunga breki za ghafla mpaka Camila alishangaa. Nilishuka kwenye gari nikafungua mlango wa siti za nyuma. Nikamtoa mwanasheria huyu kwa nguvu mno, nikambwaga chini. Nilianza kumtandika mateke tumboni mwake huku nikimtukana matusi ya kila aina. Baby, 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 please. Nakuomba uache tafadhali. Camila alizungumza huku akinisogeza pembeni, kwani mateke niliyokuwa ninampiga mwanasheria huyu kwa hakika yalikuwa yanaweza kumsababishia kifo. Mume wangu, tuliza jazba. Kumbuka kwamba huyu mzee tunamhitaji katika haya mapambano. Unapoendelea kumpiga hivyo, utazidi kumsababishia matatizo na mwishowe atakufa. Sawa mume wangu? Camila alizungumza huku akiwa amenishika mashavu yangu, akanipiga busu moja matata mno mdomoni mwangu. Busu hili taratibu likazifanya hisia zangu za hasira kuanza kushuka taratibu. Nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Tambua kwamba Nakutegemea sana mume wangu. Tambua hii vita ni ya kwetu wote. Maisha ya babangu yako hatiani na hata familia yangu pia kwa sasa ipo mashakani. Tafadhali nakuomba mume wangu, uwe mpole, sawa baba? Nimekuelewa mke wangu. Hapo nilizungumza kwa upole na kisha nikamnyonyoa mwanasheria, nilimwingiza ndani ya gari. Tukaendelea pale na safari hii, huku akilini mwangu nikiwa ninafikiria ni sehemu gani ambayo ninaweza nikampeleka huyu mwanasheria. Taratibu nikapunguza mwendo wa gari, nikalisimamisha pembezoni mwa barabara. Unajua kwamba huyu mtu hatuwezi kumpeleka mjini mke wangu, ni hatari. Kweli ni hatari mume wangu. Na mimi nilikuwa nililiwaza hilo, ila tu nilishindwa kuweza kuanza kukwambia. Ufahamu sehemu yote ambayo tunaweza tukapata nyumba ya kuweza kumhifadhi huyu shetani? Sifahamu. Naam, tukiwa katika hali ya kujiuliza maswali ya hapa na pale, tulianza kuona helikopta mbili za jeshi la nchi hii ya Ujerumani zilikuwa zinakuja mbele yetu. Nikataka kuwasha gari, ila Kamila akanizuia. Wamekuja kwa ajili yetu hawa. Una uhakika? Ndio mume wangu. Naamini kwa kutumia satellite wameweza kufahamu sehemu tulipo. Wewe umejuaje? Kumbuka hata kwa kupitia sura zetu tunaweza kutafutwa na kujulikana ni wapi tulipo, na mbaya zaidi pale uliposhuka kwenye gari na kuanza kumharibu huyo mzee, nayo pia imeweza kuchangia si kujulikana wapi tulipo. Kamila alizungumza huku tukishuhudia helikopta hizo zikianza kusimama taratibu mita kadhaa kutoka sehemu lilipokuwa gari letu. Walishuka wanajeshi zaidi ya 12. Taratibu tukashuka kwenye gari hili. Wanajeshi hawa wakafika katika hili eneo. Ninaitwa Captain Goodluck kutoka jeshi la anga. Tuko hapa kwa ajili ya kuokoa. Mwanajeshi huyo alizungumza huku akitupatia mikono. Nikamwambia, mmefahamu vipi kwamba sisi tuko hapa? Nilimuuliza mwanajeshi huyu huku nikimkazia macho usoni mwake, akaniambia kupitia satellite. Mwanajeshi huyu alizungumza huku akinionyesha alama ndogo iliyokuwa inaonekana kwenye simu yake aina ya iPhone. Hapo mapigo ya moyo mimi yalinishtuka mara baada ya kuona kulikuwa kuna alama ndogo kwenye mkono mmoja wa huyu mwanajeshi. Alama hii ikanikumbusha vijana wa mwanasheria ambao walikuwa wamewaagiza kwenda kunitafutia mama yangu nchini Tanzania. Nikasema, o Mungu wangu, tumeingia tena mikononi mwao hawa. Nilizungumza kimoyo moyo huku nikimkanyaga Kamila kwenye mguu wake. Ghafla helikopta moja ikalipuka na kutuchanganya watu wote katika ile eneo. Nikamwambia Kamila, rudi kwenye gari haraka. Nilimwambia Kamila kwa sauti ya ukali. Kamila hakuhitaji kupoteza muda, kwa haraka akarudi kwenye gari huku nami nikirudi kwenye gari. Nikaliwasha gari hili nikaanza kujirudisha nyuma na kuwafanya wanajeshi hawa kuendelea kutushambulia kwa risasi. Kamila akasema, Mungu wangu, ni akina nani wale? Kamila alizungumza huku akiwa amejawa na mshtuko mkubwa mno. Nikasema ni watu wa huyu mzee. Ah, samahani mume wangu kwa kukuaminisha kwamba ni watu wa serikali. Hapo tukashuhudia helikopta nyingine nayo ikilipuka mlipuko mmoja mkali mno. Wanajeshi waliokuwa wanatushambulia tuliwashuhudia jinsi walivyokuwa wanaanguka mmoja baada ya mwingine. Nilikwambia Ethani, hii vita sio nyamaza kenge mmoja wewe. Nilizungumza huku nikigeuza gari hili kwa kasi mno. Liliyumba kidogo ila nilifanikiwa kuliweka sawa.
Tupa hiyo simu ya huyo mzee.
Hapo tulisikia sauti ya Ethan akizungumza na sisi. Tukatazamana na Kamila usoni mwetu. Mimi nikaanza kujipapasa mfukoni mwangu. Nilitupa simu ya huyo mzee. Nilishusha kioo kidogo na kuitupa dirishani. Nikaanza safari sasa ya kutokomea sehemu ambayo kwa kweli hatuifahamu na hatujui ni nini hatima yetu na mwanasheria wangu huyu ambaye tupo naye kwenye hili gari. Tunakwenda wapi huko mume wangu? Kamila alizungumza huku sisi tukiwa tunaendelea kufuatisha barabara ndogo iliyopo katikati ya msitu huu wenye miti mirefu kwenda juu na iliyokuwa miti imefungamana vibaya mno. Twende tu mke wangu, hatuwezi kurudi mjini kwa hali hii. Mwanasheria alikurupuka. Hapo nami nikajikuta nikitazama nyuma alipokuwa amekaa, na ndipo nikamwona jini Ethan akiwa amekaa pembeni na mwanasheria. Unaniogopa? Ethan alizungumza huku akimshika mwanasheria shati lake. Ethan akaniomba nisimamishe gari na kweli nikafanya hivyo.
Kwa ishara kaniomba nishuke kwenye gari ili tuweze kuzungumza. Kamila, mwangalie huyu mzee. Nilizungumza huku nikimtazama Kamila. Akanijibu kwa kutingisha kichwa huku akiwa ameishika bastola lake vizuri. Nikafunga mlango, tukazunguka nyuma ya gari hili, mimi pamoja na huyu jini Ethan. Hali ya usalama wenu sio nzuri rafiki yangu. Hali ni mbaya na mnawindwa kuuawa. Do. Na inakuwaje watu wa serikalini ndio wanaohitaji kuweza kutuangamiza? Rais wa sasa hivi hahitaji kuachia madaraka kwenye chama cha baba yako mkwe. Kumbuka kwamba huyu rais chama chake ndicho hicho anachogombania huyo mke wa mwanasheria wake. Wewe kwa kumpa msaada wa kipesa wa 50% umewafanya wajenge uadui mkubwa sana na wewe. Hivyo wakiwaua wewe na Kamila, basi baba yake atajitoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombania urais. Sasa hii taarifa mbona Kamila inabidi aweze kuifahamu? Ni sawa tu hata kiifahamu. Nikarudi upande wa siti wa Kamila. Nilimwomba ashuke kwenye gari huku akichomoa ufunguo wa gari hili na kisha tukaifunga milango. Tukasimama nyuma ya gari huku tukiwa tunamtazama Ethan. Shemeji, kuna swala hapa nahitaji kukueleza. Nilianza kumweleza Ethan kidogo, akaona sio mbaya kikushirikisha na wewe. Swala gani? Vita ambayo mpo, vita mnayoendelea nayo hivi sasa imeanzia serikalini. Lengo lao ni kuwaua nyinyi wawili ili kuhakikisha kwamba baba yenu anatoka kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais. Oh, Mungu wangu. Kwa hiyo yaani haya yanayotokea hivi sasa ni kwa sababu ya rais huyu wa sasa? Ndio. Sasa tunafanyaje jamani? Popote ambapo mtakuwa ndani ya hii nchi ni lazima mtauawa, kwa maana kwamba adui yenu anakuja kwa sura nyingi. Mara wanajeshi, mara hivi, mara hivyo. Hata mimi japo nina uwezo mkubwa, ila wananizidi akili sana, na laiti ningekuwa mbali na nyinyi, hawa wanajeshi wangewaua. Hapo kwanza nilishusha pumzi huku nikimtazama Ethan. Nina rafiki yangu mmoja yuko nchini Tanzania. Nitawasiliana naye kwa sasa ili aweze kuwasaidia kuwaficha huko. Naamini kwamba mashambulizi ya kumwangusha huyu mama kutoka madarakani itaanzia huko huko Tanzania. Sawa shemeji, ila uchaguzi umebakisha siku kama 20 hivi sasa. I see, tupo kwenye kampeni kweli, so naweza kumdhuru baba. Hadi kumfikia baba yako ni kazi ngumu sana, na ukumbuke kwamba baba yako anasaidiwa na babu yako ambaye naye alikuwa ni rais wa hii nchi. Hivyo bado kuna nguvu ambayo ameiacha ndani ya serikali. Sawa, nimekuelewa shemeji. Ethan akatuacha pale mimi na Kamila, kisha yeye akasogea pembeni. Sasa mume wangu, kama tukielekea Tanzania, itakuwaje mama na dada yako? Na imani atawalinda kama anavyotulinda sisi. Kweli? Ndio. Ethan mara karudi pale ghafla na kisha akasema kwamba nimeshazungumza na rafiki yangu nchini Tanzania. Mtaondoka hapa na helikopta mpaka nchini Ufaransa. Kuanzia hapo mtaianza safari kuelekea nchini Tanzania, na huko mtapokelewa na mwanadada huyo. Sawa. Nimekuelewa Ethan. Sasa dada yangu na mamangu ninawaacha huko, itakuwaje rafiki yangu? Nitakuwa nao pamoja na nimeweza kuweka hali ya wao kusaulika. Hakuna adui ambaye anaweza kumkumbuka hata mmoja. Okay. Sawa. Ila nitahitaji kuzungumza na mama pamoja na baba ili tuwatoe wasiwasi. Kwa sasa sio rahisi na salama kuzungumza nao. Mtazungumza nao kipindi mkifika nchini Tanzania. Sawa. Ingieni kwenye gari sasa hivi nitawaendesha. Hapo nikamkabidhi Ethan funguo, kisha mimi nikapanda siti ya nyuma, nikakaa na mwanasheria huyu. Ethan pamoja na Kamila walikaa siti za mbele. Kwa safari iliendelea huku tukizidi kukatiza kwenye msitu huu.
Mwanasheria mwili wake ulikuwa unatetemeka kila alipokuwa anamtazama Ethan mwenzangu. Yaani sikuamini kama wewe unaweza kuja kuwa ni mtu ambaye unaweza kuja kuniharibia maisha yangu. Na nimekuwa mkimbizi wa kukimbia kimbia katika nchi ambayo nimekuwa toka nilipokuwa mtoto mdogo. Ethan, haya yote mimi nimefanya kwa shinikizo. Sio mimi. Laiti kama ningekuwa mimi nisingefanya hivi. Hiyo sio point ya kujitetea. Ethan, huyo nitabaki naye mimi hapo Ujerumani. Sawa. Nashukuru. Ila hakikisha tu kwamba anakuwa hai hadi pale anaposhuhudia mke wake anavyoanguka na ikiwezekana na kwenda jela kwa kosa hili. Sawa sawa. Tukafika kwenye moja ya kiwanja kidogo ambacho kilikuwa kimezungukwa na miti. Tukakuta pale helikopta moja kifahari ikiwa katika hili eneo. Tulishuka ndani ya gari na kumwacha mwanasheria akiwa yuko peke yake. Huyu mzee atawapeleka hadi Ufaransa. Mtapanda ndege na maelezo yote nimemweleza na tutawasiliana mkiwa mko ndani ya ndege. Okay, sawa. Shem, ni nani ambaye atatupokea huko sasa tunakokwenda? Oh, usijali shemeji. Mkiwa kwenye ndege mtakabidhiwa kila kitu chenye maelezo. Sawa. Nashukuru shemeji yangu, naweza kukukumbatia? Mimi hapo macho alinitoka kidogo kwa ombi hilo la Camila kwa Ethan. Acha wivu. Unaweza tu kunikumbatia shemeji. Ethan alipanua pale mikono yake kidogo na Camila akamkumbatia kwa nguvu mno. Mimi nikamwambia jamani inatosha sasa. Sasa ndo kukumbatia na gari huko. Sawa. Ethan alizungumza huku akimwachia Camila taratibu. Tulianza kutembea na Ethan mpaka kwenye hiyo helikopta. Tukakutana pale na mzee mmoja wa Kifaransa mwenye ndevu nyingi nyeupe. Anaitwa Mzee Francisco. Mzee Francisco, huyu ni Ethan wa jina wangu na huyu ni Camila ambaye ni mpenzi wake. Aha, mimi nawashukuru kwa fahamu. Karibuni sana. Nimewajia na nguo za kubadilishia. Tunashukuru mzee wetu. Mnaweza kuingia ndani ya helikopta mkabadilisha humo humo ndani. Sawa. Mimi na Camila tukaingia ndani ya helikopta hii. Tukakuta pale nguo kadhaa, nikavaa suti pale, suti moja hivi nyeusi yenye shati jeupe, huku Camila naye akivaa gauni moja hivi refu la rangi nyeupe, ila ilikuwa ina nakshi nakshi ya dhahabu. Camila akaziweka nywele zake vizuri, huku akivaa miwani moja nzuri sana ambayo kwa asilimia kubwa ilikuwa imebadilisha muonekano wake kabisa. Sisi tuko tayari. Nilizungumza hivyo mara baada ya kufungua mlango hii helikopta. Oh, umependeza wajina. Nashukuru ndugu yangu. Sawa, hati za kusafiria zote ziko tayari. Mzee atawakabidhi mkifika uwanja wa ndege. Sawa. Mzee Francisco aliingia kwenye helikopta hii upande wa rubani. Taratibu akaiwasha helikopta hii na tukaanza kuondoka katika hili eneo, huku tukimpungia mkono Ethan ambaye tulimshuhudia akiingia kwenye gari na kuondoka hili eneo. Safari ya kuondoka nchini hapo Ujerumani ilianza, huku Camila akionekana kujawa na mawazo mengi mno kichwani mwake. Baby, mbona una mawazo? Namfikiria babangu. Naondoka nchini kwangu pasipata kutegemea kama kweli nitaondoka muda huu. Ni kweli mke wangu, ila hili swala litakwisha. Na nina imani kwamba baba akiingia madarakani kila jambo linaweza kwenda vizuri. Naamini atakuwa na nguvu na kupigania hili jambo. Ni kweli, ila naogopa sana. Usijali, nipo karibu na wewe. Safari ya kuelekea nchini Ujerumani ilituchukua masaa kadhaa mpaka kufika katika kiwanja cha Paris Hall. Tukashuka pale kwenye helikopta ikiwa ni majira ya saa 1 kasoro za usiku. Tuliingia kwenye ndege ya kukodi ambayo ni private jet. Sasa jamani, ndani ya ndege kuna simu mbili na zina maelezo ya nani atawapokea mkifika nchini Tanzania. Hii ni kadi ya benki ambayo inaweza kutoa pesa katika nchi yoyote duniani. Ni Gold Mastercard.
Mzee Francisco alizungumza huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Nikamwambia nashukuru sana mzee. Ndani ya ndege kuna kila aina ya huduma ambayo mnahitaji na marubani wetu ni wawili, Mr. Kosovo na Miss Anna. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Ndani ya akaunti kuna kiasi cha dola milioni 5 za Kimarekani. Hakikisheni kwamba mnaitunza vizuri. Sawa, asante mzee. Kweli tukaagana pale na mzee Francisco na kisha tukaingia kwenye ndege hii ambayo abiria ni sisi wawili tu. Tulikaa kwenye siti mbili nzuri. Tulijifunga pale mikanda na taratibu ndege hii ilianza kuondoka kwenye huu uwanja. Nikupe matunda? Ndiyo mke wangu. Kamila alizungumza huku akiwa amefungua friji dogo lililopo pembeni yake. Alitoa matunda mawili aina ya apple. Sikutarajia kurudi nchini Tanzania leo. Ndio tunarudi mume wangu. Baada ya miaka 12 sasa ninarudi nchini kwangu. Kweli? Yeah. Ebu naomba simu hapo nisome maelezo ya mpokeaji. Kamila alinikabidhi simu moja, niliiwasha na kukutana pale na maelezo jinsi ya kuifungua simu hii. Nikakuta pale picha ya msichana mmoja ambaye anaitwa Jojo Dan. Ni msichana mmoja mzuri na anayevutia kwenye macho ya mwanaume. Mbona unashangaa sana? Huyu ndio msichana ambaye tunakwenda kukutana naye. Nilizungumza huku nikimgeuzia Kamila simu hii nilikuwa nimeishika. Kamila akasema sawa, lakini Kamila alitikia kiunyonge mno. Ethan, nahitaji kuzungumza na babangu. Sasa hivi? Ndio mume wangu, nahitaji kuzungumza naye. Tukaitazama simu hii niliyokuwa nimeshika na kisha nikamkabidhi Kamila, akaingiza namba ya mkononi baba yake. Nikamuuliza vipi simu inaita? Ndio. Halo baba. Oh, asante Mungu kwa kuisikia sauti yako. Niko salama babangu. Namshukuru Mungu, nipo kwenye ndege hivi sasa naelekea nchini Tanzania. Ah, baba, tutazungumza mambo mengi baba nikifika nchini humo. Niko na Ethan. Huyu hapa, zungumza naye. Na sawa. Kweli Kamila alinikabidhi simu huku usoni mwake akiwa amejawa na tabasamu kidogo. Nilipokea simu hii na kuiweka sikioni mwangu, nikasema ndio mzee. Kijana, nashukuru kwa kuendelea kumlinda mwanangu. Ila nakuomba huko Tanzania mnapokwenda uhakikishe kwamba anakuwa salama. Nashukuru baba, ila na imani ya kwamba unaelewa ni jambo gani ambalo linaendelea. Ndiyo, kuna kijana amenifuata kama masaa 4 yaliyopita na amenieleza kwa kila kitu kinachoendelea kwa sasa. Sawa baba, nashukuru kwa kulifahamu hilo. Ila ninachokuomba kuanzia hivi sasa jilinde. Nahitaji uingie Ikulu baba. Ukiingia Ikulu tutakuwa tayari sisi kuweza kurudi nchini Ujerumani. Sawa, nitahakikisha kwamba ninaichukua nchi, maadui zangu wote watakwenda kulipa kwa hili jambo ambalo umelifanya. Sawa sawa. Ila kuna kitu kimoja naomba unisaidie baba mkwe. Hehe. Kitu gani kwa mwanangu? Mimi nakuomba tu nihakikishie kwamba utashinda uchaguzi mkuu. Niliposema hivyo nikasikia mihemo ya kushusha pumzi ya baba Kamila, huku ukimya wa sekunde kadhaa ukiwa umetawala. Nitashinda japo kuna changamoto nyingi sana mwanangu. Nakuombea babangu uweze kushinda. Sawa, mimi niwatakie safari njema na mkifika nchini Tanzania ninaomba muweze kunifahamisha. Sawa baba. Hapo nikamrudishia Kamila simu, akaendelea kuzungumza na baba yake. Safari hii ikatugharimu siku moja ambayo ni zaidi ya masaa 24. Tulifika nchini Tanzania majira ya saa 6 mchana na kwa bahati nzuri tulimkuta mwenyeji wetu alikuwa akitusubiri eneo ambayo ndege ilikuwa imetua. Karibu sana Tanzania. Dada huyu ambaye anaitwa Jojo, kama vile tulivyokuwa tumesoma maelezo yake, alizungumza huku akionekana kuwa na furaha kubwa mno. Tukamwambia tunashukuru. Tulipeana mikono na kisha tukaanza kuelekea kwenye maegesho ya magari. Baadhi ya watu walijitahidi kuweza kunikazia macho nikiamini kabisa ya kwamba watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana kunifananisha mimi na Ethan wanayemuona kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao ya kijamii. Tukaingia kwenye gari na kuondoka katika uwanja huu wa ndege.
Kumbukumbu zangu kuhusiana na safari yangu ya kwanza kuondoka nchini Tanzania ilianza kurejea kichwani mwangu taratibu. Nilianza kutazama majengo ya karibu na huu uwanja wa ndege ambao kwa namna moja ama nyingine yameongezeka, kwani kipindi nilipokuwa ninaondoka nchini Tanzania hayakuwa kama hivi. Mbona unashangaa sana Ethan? Jojo aliniuliza huku akiwa ananitazama. Ni kama nakumbuka mambo mengi sana. Mambo gani hayo? Siku nilipokuwa nikiondoka nchini Tanzania hapakuwa na majengo kama haya. Oh, ni kweli nchi imezidi kubadilika, hususan hapa jijini Dar es Salaam. Ila mimi nilichokipenda kwenye nchi ni joto jamani. Camila alizungumza na kutufanya tushangae kidogo. Tukamuuliza joto? Ndio. Ujerumani hali ya baridi kwa kipindi chote cha mwaka. Inakela kwa kweli. Tumekuwa ni watu wa kuvaa makoti tu. Basi huko tunapoelekea kuna baridi kiasi. Sawa, ila sio kama Ujerumani. Hapana, huko ni ya kawaida sana. Na nina imani mtaipenda. Sawa. Jojo alizidi kuendesha gari hili. Tulifika kwenye moja ya motel ndogo, tulipata pale chakula cha mchana na kisha tukaendelea na safari yetu. Hadi majira ya saa 12 za jioni, tukaanza pale kukatiza kwenye msitu mmoja mkubwa ambao kidogo ukaanza kutupa mashaka. Lakini Jojo akasema msiogope, huku ni sehemu salama ambayo mnaweza mkaishi kwa amani kwa kipindi chote. Nikasema mbona ni misitu sana dada Jojo? Nyumba salama siku zote ni lazima ziwe katika maeneo kama haya. Hamwezi kukaa mjini. Kumbukeni ya kwamba hamumjui adui yenu atawavamia kwa namna gani. Maneno ya dada Jojo kidogo yakatufariji na kupunguza wasiwasi mwingi tulionao. Majira ya saa 2 za usiku tulifika kwenye moja ya nyumba kubwa ambayo taa zake za nje zilikuwa zina mwanga mkali mno. Jojo alianza kushuka kwenye gari na kisha nasi tukafuata, huku nikiwa nimemshika Camila mkono. Tulimkuta mwanaume mmoja mrefu kiasi, huku mwili wake ukiwa umejengeka kwa mazoezi. Karibuni sana. Mwanaume huyu alizungumza huku akitusalimia kwa kunyosha mkono wake wa kulia. Nikawa kwanza kuupokea mkono wake huo ambao hakika ulikuwa ni mgumu kiasi. Akasalimiana na Camila pia na kisha tukakaribishwa ndani katika hili jumba. Tulimkuta kijana mmoja akiwa ameketi sebuleni huku uso wake ukiwa na majeraha kiasi. Akasema karibuni sana. Huyu hapa ni babangu anaitwa Dani na huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Randy. Tunashukuru kwa fahamu. Baba, Randy, hawa ni Ethan na Camila, tutakuwa nao hapa kwa kipindi cha mwezi mmoja hivi. Karibuni sana. Ethan, mimi ni mfuatiliaji sana wa mpira wako. Nashukuru sana Dani. Kweli tulikaribishwa mezani, tulipata chakula cha usiku huku kijana huyu mara kwa mara macho yake yalikuwa ananitazama, jambo ambalo kidogo nilitamani kumuuliza ni kwa nini ananitazama sana, ila nikashindwa kutokana na watu waliomo hapa sebuleni. Ethan, una mke mzuri sana. Hakikisha kwamba unamlinda. Nashukuru sana. Ila kuna jambo moja nahitaji kuanzia kesho mjumuike na sisi. Jambo gani hilo? Ni lazima muweze kujilinda nyinyi wenyewe. Msitegemee sana ulinzi wa watu ambao wamefundishwa vyuoni na mwisho siku mnawapoteza bure. Maneno ya Dani kidogo yakatufanya tutazamane mimi na Camila usoni mwetu. Msiogope. Ni mazoezi tu ya kawaida sana. Najua Camila babako atashinda kiti cha urais na wewe ulinzi utaongezewa. Sasa inabidi ujipange vizuri. Sawa Dani, nitashukuru. Tulimaliza kupata chakula hiki cha usiku na kisha Jojo akatupeleka kwenye chumba chetu ambacho tutalala siku zote tutakazokuwepo hapa. Vipi, umeridhika kwa hayo mazoezi? Nilizungumza hivyo huku nikimtazama Camila usoni mwake. Mimi nipo tayari. Kwa hizi nginjanginja tunazokutana nazo hakika sina hata hamu ya kwa kweli kusema ule kweli. Laiti kama tungekuwa vizuri kwenye swala zima la kupambana, wala tusingekuwepo hapa sasa hivi. Camila alizungumza huku akinishika kiunoni mwangu.
Tukatazamana pale kwa sekunde kadhaa na kisha mkono wangu wa kulia nilianza kuushusha mpaka kwenye sehemu za mwili wake. Nilianza pale kumminyaminya taratibu. Ethan, mume wangu, nimechoka. Kamila alizungumza huku akiwa anajitoa mikononi mwangu. Alianza pale kuvua nguo zake, akabakiwa tu na nguo ya ndani pamoja na nguo ya juu, akaingia bafuni. Nilichunguza chumba hiki kwa umakini mno na nilipohakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, nami nilivua nguo nikaingia bafuni. Tulioga kwa pamoja na kurudi kitandani na kulala. Msikilizaji, majira ya saa 12 alfajiri mlango wetu uligongwa. Tulisikia pale sauti ya Jojo akituhamasisha tuamke na tuanze mazoezi. Nikawa mtu wa kwanza kuamka kitandani na kuvaa pale nguo yangu ya ndani. Nilitembea mpaka mlangoni na kisha nilifungua nikamkuta pale dada Jojo akiwa ameshika nguo zake za mazoezi. Dada Jojo akanikabidhi nguo hizi na kisha akaelekea kwenye chumba kingine na kisha kagonga. Ah, Mungu wangu. Huku nikiwa ninapiga miayo mingi mno, nilijitupa kitandani ambapo Kamila bado alikuwa amelala. Kabla hata usingizi huu wa asubuhi haujanipitia, nilisikia pale mlango ukigongwa kwa nguvu mno na kutufanya sote tukurupuke pale kitandani. Mna dakika moja kutoka nje. Tulisikia sauti nzito ya Dani na kunifanya nianze kuzichambua hizi nguo za mazoezi. Jamani, haya ni mateso sasa. Kamila alizungumza huku akipiga miayo mingi mno. Ningapi tungekataa jana haya maswala wala hata yasingetukuta. Kwani mimi nilijua mambo yenyewe yanaweza kuwa hivi jamani? Ndio hivyo mke wangu, tukafanya tu. Tukiona mambo magumu leo, tunaomba tuache tu, kwani lazima. Kumbuka tupo ugenini na huku hayupo Ethan wala mtu ambaye atatusaidia hata kama tukiwa tuna shida. Ha. Tutajua tu mbele ya safari bwana. Nilizungumza huku nikianza kuvaa nguo taratibu. Kamila naye akavaa nguo zake. Sasa tunakwenda kufanya mazoezi peku ama? Mimi sijui. Kamila alinijibu huku akiwa amenuna kutokana na uchovu huu wa asubuhi. Tukatoka chumbani hapa na kuanza kutembea kwenye korido hii ndefu. Tukashuka ngazi, tukakuta pale Dani, tukamkuta Randi, tukamkuta pamoja na Jojo akiwa kwa sebuleni. Nikasema viatu jamani. Nilizungumza huku nikiwatizama. Dani kwa ishara akatuonyesha kwa ishara miguu yake ambayo ilikuwa haina hata socks. Alifungua mlango wa sebuleni na tukaanza kutoka. Ndo tunakimbia hivi jamani? Niliuliza huku nikimwona Dani akianza pale kukimbia kwenye barabara hii ndefu tuliokuwa tumekuja nayo. Hakuna ambaye alinijibu zaidi ya watu wote kuanza kufuata nyuma. Kamila naye hakujibu zaidi tu kunitazama tu. Tulianza kukimbia kwenye mchanga huu ambao ulikuwa umejaa vijiwe vingi vidogo vidogo ambavyo mara kwa mara mimi na Kamila vilituchoma na ilitulazimu kuweza kutulia kidogo ili kutoa vile vijiwe. Jamani, tutakufa sasa. Nililalama huku nikawa naendelea kumfuata nyuma kwa kukimbia. Jikaze bwana mme wangu. Je, ungeenda jeshi ingekuwaje? Bora tu ujue upo jeshini mke wangu kuliko huku tulipo sisi. Acha hizo. Unakera bwana, kumbuka kwamba wewe ni mchezaji mzuri sana wa mpira. Kuna tofauti ya wachezaji wa mpira na hayo mazoezi. Okay, sitaki bwana kusikia maneno yako. Kamila alizungumza kwa ukali kidogo huku akionekana dhahiri shahiri kwamba alikuwa anajikaza. Sikilizeni. Msitu huu una wanyama wote wakali. Hakikisheni kwamba tunapokimbia mnakuwa karibu na sisi. Tunaingia msituni sasa. Dani alizungumza huku akiwa amepunguza kasi ya kukimbia na kuwa sambamba na sisi tunaojikongoja. Wanyama wakali? Niliuliza kwa wasiwasi mwingi sana huku macho yakiwa yamenitoka. Tazama kule. Dani alizungumza huku akinyosha mkono wake wa kulia. Nilihisi kama roho inanitoka, kwani kwenye moja ya mti kulikuwa kuna joka moja kubwa mno ambalo toka kuzaliwa kwangu leo hii ndo nimeweza kuliona. Uoga ukanifanya niongeze mwendo kukimbia na kuwa sawa na Jojo, huku Kamila na Dani wakifuata kwa nyuma na Randi yupo hatua chache pembeni yetu. Vipi, mnaogopa? Nikasema sana. Usiogope, hakuna mnyama anayeweza kuwashambulia mkiwa na sisi.
Huwa tumewafundisha mbinu ya kutusikiliza na kutii kile ambacho tunakihitaji wakifuate. Nikasema kivipi? Ulishawahi kumuona mbwa? Nikasema ndio. Mbwa ukimfundisha baadhi ya vitu huwa anakusikiliza kama ni mtu wake unayemuongoza. Ni sawa na hawa wanyama. Hapo mapigo yangu ya moyo yalizidi kwenda kasi sana mara baada ya kuona kundi la simba kama watano hivi wakiwa wamelala mbele katika barabara tuliokuwa tunaipita. Jojo aliwafukuza simba hao kwa ishara na kweli walitupisha, na sisi tukaendelea na mazoezi yetu hadi tunamaliza mazoezi hayo kukimbia. Hakika kama sijafa leo kwa uoga, basi sitokufa maisha yangu yote kwa uoga. Labda kifo changu kisababishwe na jambo jingine, kwani leo nimeona wanyama wakali wa aina wengine ambao wanatisha, ila hapakuwa na mnyama hata mmoja ambaye ametudhuru. Haki ya Mungu. Napenda sana kuishi huko. Maneno ya Kamila aliyozungumza huku akiwa amesimama pembeni yangu, unajua alinifanya nimgeukie huku nikiwa nimejawa na mshangao mkubwa mno. Nikamwambia unasemaje wewe? Napenda kuishi huko. Yaani Ujerumani hakuna wanyama kama hawa niliowaona leo. Hivi unajua kama wale wanyama wanaua? Wakikung'ata unafahamu kama wewe huponi tena. Najua, ila nitahakikisha kabla ya kuondoka nimeshajifunza jinsi ya kuishi nao. Haki ya Mungu, ninapenda wanyama mimi jamani. Nilijikuta nikiondoka eneo alilosimama Kamila. Nilimfanya Kamila acheke sana. Jojo akasema, mbona mpenzi wako anacheka mno? Jojo aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema, ni mambo ya wanyama wanyama. Ananikera sana alafu sipendi kabisa mimi wanyama. Kwa nini wapendi wanyama? Ikiwa wao ndio walinzi wetu hapa msituni. Hakuna binadamu mwenye nia mbaya ambaye anaweza kukatiza hapa. Mimi sijaumbwa kwa kweli kuwapenda wanyama. Usijali, kila jambo litakuwa sawa. Tukaingia katika awamu ya pili ya mazoezi ya taekwondo. Mazoezi haya hakika ni magumu kuliko hata kukimbia katika msitu wa eneo hili. Zaidi ya masaa mawili sasa, Jojo pamoja na Dani wakawa wanatufundisha mazoezi haya ambayo hakika mpaka tunamaliza wote watatu viungo vyetu vilikuwa vimerojeka. Tulikuwa tumechoka. Hana hata pia majeraha kadhaa alikuwa ametupata. Kamila. Nilimuita Kamila huku tukiwa tuko ndani ya chumba chetu. Kwa maumivu nilionayo nilijikuta hata nikishindwa kulala kitandani. Mimi nahitaji kutoroka. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Ndio, nahitaji kutoroka. Maisha gani haya mateso? Naomba ujumuike nami mke wangu na tutoroke wote. Umesahau wale simba wale na wanyama wengine humo msituni, si ndio? Nikakaa kimya huku nikimtazama Kamila usoni mwake. Ukiachilia mbali simba na wanyama wengine ambao wapo katika huu msitu, ila kusema ule kweli hatufahamu ni wapi tulipo. Mume wangu, wewe ni mwanaume. Hakuna haja ya kuweza kukimbia mazoezi. Tena ikiwa wewe ni mchezaji mpira, tena mchezaji ambaye dunia kwa sasa inakutazama. Tafadhali nakuomba mume wangu tuwe wavumilivu. Siku na muda wa kuondoka utakapoweza kufika, basi tutaondoka. Nimekuja huku ili niwe mtalii wa kujua mambo mbalimbali, ila sio kuja kuwa mwanajeshi. Jamani mume wangu, umesahau tabu na nginje tulizozipata, na kama ingekuwa sio Ethan, haki ya Mungu mimi na hapa leo hii sijui tungekuwa tuko wapi. Kwa hiyo unahitaji tuendelee kuwa wanajeshi wa hiari, si ndio? Sio wanajeshi wa hiari mume wangu, ila tunajilinda sisi wenyewe bana. Na okay, sawa. Mbona unazungumza kinyonge hivyo? Kamila alizungumza huku akinikumbatia, ila kwa maumivu makali mwilini mwangu nilijikuta nikimsogeza pembeni kidogo. Nini? Mwili wote unauma bwana. Kwa hata nikikupa sasa hivi utashindwa. Ya, sitaweza. Kweli umeshindwa mume wangu. Kamila alizungumza huku akicheka sana, jambo ambalo lilinifanya nimtazame kwa macho ya masikitiko. Usingizi ulinipitia taratibu. Alfajiri na mapema kama kawaida, tukaamshwa ili kuweza kufanya mazoezi kama kawaida. Yule jamaa yuko wapi? Nilimuuliza Jojo, na hii ni mara baada ya kujikuta tupo wanne tu katika uwanja wa mazoezi.
Yupo kazini. Kazini kivipi yani sijaelewa? Yule ni mfanyakazi wa benki moja hivi katika hii nchi. Ila siku mbili hizi atarejea. Okay, sawa. Tukaendelea kufanya mazoezi, japo siku ya leo hayakuwa magumu sana. Baada ya masaa mawili ya mazoezi tukaruhusiwa pale kuendelea kwa mambo mengine binafsi. Naweza nikazungumza na babangu kwa kutumia video call? Kama itawezekana pia ni sawa. Haya, twendeni huku. Jojo alizungumza huku tukianza kumfuata kwa nyuma. Tuliingia kwenye moja ya chumba kama ofisi, tukakuta moja ya kompyuta kubwa kiasi. Aliiwasha na akaanza kufanya mawasiliano na Baba Camila. Baada ya muda kidogo alipokea msaidizi wa Baba Camila. Hey Johnson, Camila alizungumza huku akiwa amejawa na furaha kubwa mno usoni mwake. Hey Camila, vipi, upo wapi? Mimi nipo mbali kidogo. Naweza nikampata baba. Yupo kwenye kampeni anahutubia. Kama uko karibu unaweza kuwasha television kumtazama jinsi anavyohutubia. Inachukua muda gani? Kama dakika 20 hivi. Naweza nikasubiri, nahitaji kuzungumza naye sana. Basi sawa, akitoka tu basi nitamfahamisha na atawasiliana na wewe. Okay, sawa. Kweli tukaendelea kukaa ndani ya ofisi hii kwa zaidi ya kama nusu saa, na ndipo Baba Camila akapatikana. Habari zenu vijana wangu, Baba Camila alizungumza huku akiwa amejawa na furaha. Jojo alitoka ofisini humo na kutuacha sisi wawili. Salama tu baba. Vipi kampeni zako zinaendaje? Zinakwenda vizuri kabisa, na kupotea kwenu kunazidi kuwapa wananchi hasira kuhitaji mimi niingie madarakani ili niweze kukomesha utekaji ambao unaendelea. Watu wana masikitiko. Ya, wana masikitiko makubwa sana. Mheshimiwa, samahani kidogo kwa kuingilia mazungumzo yenu. Hakuna shida Ethan, zungumza tu. Vipi familia yangu, umeweza kuitembelea ama kuwajulia hali? Ndiyo, nilizungumza na Mary pamoja na Bi Jenny Crop, na wapo salama na niliwaeleza juu ya usalama wenu. Nashukuru sana baba. Vipi Ethan, mbona uso wako kama vile una kovu kidogo hapo usoni mwako? Baba, kuna naweza nikasema huku tulipo yani ni zaidi ya jeshini. Jeshini? Hapana baba, Ethan ni uoga wake tu baba. Hapana baba, yani huku tunapewa mafunzo makali kiasi kwamba najikuta yani ninapachukia huku kusema la kweli. Baba, mume wangu una umahiri wake wote uwanjani, ila naogopa sana. Baba, niamini kwamba tupo sehemu salama. Naamini kwamba tukirudi tutakuwa fiti zaidi ya fiti. Hapo nilihamaki na kisha nikamtazama Camila kwa macho mshangao. Tukamaliza pale kuzungumza na baba yake na kisha tukatoka ofisini humu. Tukakuta Dani akiwa ameshaweka pale kifungua kinywa. Alitukaribisha mezani na tukaanza kupata kile kifungua kinywa. Leo jiandaeni, tunakwenda kutembea. Wapi? Niliuliza kwa shauku, nikisha nikamtazama Dani usoni mwake. Nitawaambia baadaye. Ila tu mjiweke tayari kwa safari. Sawa mheshimiwa. Tukamaliza pale kupata kifungua kinywa na kisha tukarudi chumbani kwetu. Camila alianza kutoa nguo zake huku akiwa amenipatia mimi mgongo. Jinsi mwili wake ulivyokuwa umejengeka vizuri, kiukweli nilijikuta nikijawa na msisimko mkubwa sana wa kimahaba. Taratibu nilianza kumsogelea na kisha kwa mkono wangu wa kulia nikahakikisha kwamba nashika kiuno chake taratibu. Camila taratibu alijigeuza na kifua chake chenye embe dodo zilizokuwa zimesimama vizuri zikagusa vizuri kifuani mwangu. Hisia za kimapenzi zilizidi kutawala kati yetu na tukajikuta tukizama kwenye dimbwi zito la mapenzi. Mpute mpute wa mtanange huu ulizidi kuwa mkali kiasi kwamba kila mtu alijikuta akitoa miguno ambayo hatukujali kama tupo ugenini au la. Msikilizaji, basi ratiba ikaendelea kama kawaida. Siku iliweza kufuata tulipewa nguo za kuondoka katika hili eneo kuelekea kwenye safari ambayo Dani alituahidi kwamba tunaweza tukaondoka.
Na tulipohakikisha kwamba tumemaliza kujiandaa, safari ya kuondoka eneo hili ikaanza. Tunaelekea wapi? Kuna jambo moja nahitaji kuweza kulifanya kwa ajili ya kipaji chako. Mbona unaguna? Kiukweli kama tunakwenda uwanja wa mpira nahisi ni jambo la hatari sana. Kwa nini? Maadui zetu wanatuwinda. Mkiwa na sisi hakuna adui yoyote ambaye ataweza kuwadhuru. Jojo alitujibu huku akitugeukia, tukamuuliza kivipi? Msijali, nyinyi kweni na amani tu. Safari hii ilitugharimu kama lisali moja hivi. Tulifika kwenye moja ya mji ambao wenye milima mingi na ulikuwa umejengeka vizuri kiasi. Hapa ni wapi? Hili eneo linaitwa Lushoto. Kuna timu ya taifa chini ya miaka 18. Wamekuja kuweka kambi hapa kujiandaa na michuano ya kombe la dunia chini ya vijana wenye umri wa miaka 18. Dani alizungumza huku akisimamisha gari hili kwenye jengo moja hivi la hoteli. Kwa hiyo mnahitaji mume wangu acheze timu ya taifa ya Tanzania ikiwa na uraia wa Ujerumani? Ethan sio Mjerumani, ni Mtanzania halisi. Baba na mama yake ni wa Tanzania. Ameishi Ujerumani kwa ajili ya matatizo ya hapa tuna pale. Kamila akanitazama usoni mwangu huku akiwa na masikitiko kiasi. Kwani kucheza mpira katika timu ya taifa Tanzania, basi sitoweza tena kucheza katika nchi ya Ujerumani. Na hii pia inaweza kuathiri kampeni za baba Kamila, kwa maana ya kwamba hata tangazo nililolifanya la kisiasa linaashiria kwamba mimi ni Mjerumani. Dani, samahani kidogo, naomba kuzungumza. Nilimwambia Dani huku nikisogea pembeni kidogo huku nikimtazama usoni mwake. Dani bila kujali umri wangu akanifuata sehemu nilipokuwa nimesimama, akaniambia ndio Ethan. Natambua kwamba mimi ni Mtanzania. Ndio natambua hilo. Ila kichwa changu hakina kumbukumbu yoyote kuhusiana na hii nchi, hususan familia yangu. Sasa inawezekanaje niweze kuichezea hii nchi ikiwa sijakuwa nchini hapa mimi Tanzania? Kukua au kukua au kukulia katika nchi hii, hilo sio tatizo. Ila ni nini? Ila fuata chimbuko la wazazi wako. Lakini Dani, mimi sina kumbukumbu yoyote juu ya wazazi wangu. Nitafuata chimbuko langu kivipi sasa? Huna kumbukumbu ya wazazi wako? Ndio, hakuna chochote ninachokumbuka kuhusu wazazi wangu. Wakati nazungumza na Dani, Jojo akatufuata hapa tulipokuwa tumesimama, huku akiwa na sura ya tabasamu. Ethan, Huna kumbukumbu yote ya wazazi wako? Ndio. Unahitaji kufahamu ni kitu gani kilichowapata? Ndio. Jojo akanisogelea kunishika kichwani mwangu. Nilihisi ubaridi mkali ambao taratibu katika ufahamu wangu wa akili nilianza kuona ngurumo za radi huku mvua nyingi ikinyesha. Kumbukumbu zangu zilizidi kusonga mbele na kumwona mzee mmoja akiwa amezungukwa na kundi kubwa la vijana, huku akimshambulia kwa kumpiga kwa magongo pamoja na mateke, huku wakihitaji afariki dunia. Msikilizaji, niwie radhi, naomba niishie hapa. Najitahidi kujikaza lakini sauti na kwaruza, yani naumia vibaya mno eneo la kooni. Kwa hiyo katika hii sehemu ya 7 naomba niishie hapa msikilizaji. Then nitakapopata unafuu basi tutaendelea katika sehemu ya 8. Najikaza sana lakini eneo la koo linauma mno. Asanteni na kwaheri, tukutane katika sehemu ya 8.